Watu wa Mungu, nimegundua kitu kimoja nacho ni hiki kwamba kumbe mtu unaheshimika kwa sababu ya unayoyafanya. Mtu utapata heshima kwa sababu ya unayoyafanya. Hauwezi kuheshimika kwa sababu ya cheo, huwezi kuheshimika kwa sababu ya umri, huwezi kuheshimika kwa sababu ya jinsia, huwezi kuheshimika kwa sababu ya muonekano, kwa sababu ya mali ulizonazo au kwa sababu ya vile ambavyo unaweza ukahisi. Utaheshimika kwa sababu ya kazi zako au kwa namna unavyoishi. Mimi nashangaa sana ninavyopita mtaani, wengi wanavyoniona mtaani, Sifa, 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 najua ni kama nilimama fulani au nilimdada fulani, nilibonga, yani ukilipita ni Sifa, yani nili mtu likubwa, yani sijajua, yani kila mtu anakuwa na tafsiri yake. Sasa kila mtu anakuwa namna ambavyo ameniweka kwenye akili yake. Sasa wengi nakuta tunaonana, anapita anaangalia na kugeukia na kuangalia mara mbili mara tatu, naona mtu kama anataka aongee bado. Sasa dada sama, nikajua sio nakufananisha, unanifananisha na nani? Ni kama unafanana na Sifa yule mtoto mbarikiwa, lakini wewe ni kama umekuwa mdogo, yeye ni mkubwa mkubwa hivi, mdada mdada hivi. Sema ndo mimi. Ah, ndo wewe, ndo wewe Sifa, ndo wewe, ndo wewe. Sasa unaona mtu anavyokuwa, yani tayari kuna namna ambavyo alihisi, yani kuna namna ambavyo alimuweka Sifa, najua Sifa yani nili mtu fulani hivi, sijui sasa liko kwa namna gani. Sasa hapo nikaja kujua kwamba pamoja na hiyo mtu kujua kwamba labda mimi ni yani kujua kama ni kama mtu labda na mwili mkubwa, pamoja na kujua kama naweza nikawa hivyo, alafu akanikuta nikiwa na mwili mdogo, hakuna mtu ambaye nimekuta anashusha ile heshima yake kwa vile alivyonichukulia. Basi niona kumbe sio kitu, kumbe ni kamtu kenyewe kadogo dogo tu. Zaidi ya yote nakuta heshima inapanda vile alivyokuwa anakuchukulia, kwa sababu watu wengi unaweza ukamuona ukiwa mbali ukamuona ameokoka, lakini mkionana lafu nyingi, maneno maneno mengi, umbea umbea mwingi, maneno, namna ya kuvaa, kuongea, yani kila anavyotembea unamuona yani huyu. Sasa unajua sasa mtu ameokoka au ikoje? Sasa mimi mtu anavyozidi kunisogelea, anavyozidi kunisogelea, anavyozidi kumsogeza mtu ndivyo anajua mimi anavyojua wokovu wangu, kwa sababu wokovu ni taa. Mungu ni taa, na taa haiwashwi ikatwikwa chini. Taa unavyozidi kuisogelea ndivyo inakumulika, unamulika, unaona ah, hii taa kumbe inamulika vizuri. Ah, kumbe nywele zangu sijachana vizuri. Kumbe kibania hakijakaa sawa. Ah, hii nguo mbona kama imepauka haya maua, lakini ukiwa gizani, ukiwa mbali huwezi kuona. Sasa na mimi niko hivi, najua hivi, na namuomba Mungu aendelee kunisaidia sana kwamba mtu unavyoniona kwa mbali, tukionana kwa karibu, matendo yangu, maneno yangu, maisha yangu, muonekano wangu ukumulike zaidi ya yote, uone ama ujue zaidi kwamba ninachokiongea ni zaidi ya kile ambacho ninakisha au ni zaidi ya vile ambavyo ninaishi. Namshukuru Mungu kwa neema yake. Lakini nikazie neno hili kwamba mtu hautaheshimika, hautapata heshima. Kuna wadada sema, yani mimi unakuta sitaki kutongozwa, napita njiani wananisimamisha msimamisha, wananitongoza tongoza, mimi wananitinga, ni mimi nakuwa sitaki. Yani unakuta mimi niko busy na shughuli zangu. Unakuta wanakuita ita, wanakutongoza huko, wanakuita kule, wanakuita kule. Kwa wengine wanaonaga kwamba kutongozwa ni kuheshimika, yani hana akipita mwezi hajatongozwa, hajasimamishwa njiani, oya wewe sister. Yani anajiona yani yeye sijajua ana mkosi gani. Lakini mimi nasemaga au naona kwamba kutongozwa ni kudhalilishwa. Yaani ati jiulize, uko busy, mtu pengine umjui au ndo anakuona onaga mtaani. Alafu wewe sasa nimekupenda wewe, mtu wa Mungu wewe. Ndio maana mnapendaga, mbona ndo naigizaga sijui kama niko. Ndio maana mnaliwaga hela bure, mnaitwa mabuzi. Hivi kweli wanaume wanaweza kubali kuitwa buzi? Mtu kabisa unaitwa buzi. Mtu anakuambia nimepata buzi pale. Na nane hii nimepata buzi, nimelichuna. Halafu lile buzi kwa niambia eti nizae nalo, nikasema wewe. Nikazugazuga pale nikachana nalo buzi tu lile. Sasa eti mtu nakubali kweli kuitwa buzi? Jamani, jamani, jamani. Sasa niseme kwamba utaheshimika kwa sababu ya vile unavyoishi. Usilazimishe watu wakuheshimu. Hata kama una cheo, hata kama ni mwanaume, hata kama unalazimisha au labda una mwili mkubwa sana, yani wewe unataka ukipita kila mtu ashuke anyenyekee, yani akuoneje sijui. Sasa usilazimishe watu wakuheshimu. Naweza nikakosa lugha ya kutumia, lakini lengo langu ni kwamba utaheshimika kwa sababu ya maisha yako. Usimlazimishe mtu akuheshimu. Na kama nilivyosema tu, nadhani naonekana tu nipo kwenye mazingira ya kazi, huwezi kuwa kwenye mazingira ya kazi. Biblia inasema Mungu anakuja jana ya milele. Upo kwenye mazingira ya kazi, unakuja wateja unawafukuza, hapana, haileti utukufu kwa Bwana. Kwa hiyo unaongea kama hivyo, akija wateja unasikiliza na unaendelea kufanya kitu ambacho unajua tu kitakuwa baraka na msaada kwa watu wengine. Sasa basi usilazimishe watu wakuheshimu, hata kama wewe unajua, hata kwenye nyumba, kwenye ndoa, usilazimishe mkeo mume akuheshimu. Akuheshimu kwa sababu ya vile unavyoishi, yani vile unavyomwendo, unavyompenda. Biblia inasema kwamba katika Mithali 31 nasema mke mwema nani aweze kumuona? Ukiona kule chini ukishuka unakuta kwamba mwanaume anajivunia mke wake, vice versa is true. Kwa hiyo mwanaume anajivunia mke wake na mwanamke anajivunia mume wake. Anasema jamani, Nimeoa mimi. Watu umeoa, umeolewa na nani? Wewe hapana mimi. Yaani ashawishiki, adanganyiki. Fanya chochote, nampenda mume wake, ana ule upendo wa dhati, ule upendo kutoka moyoni, sio upendo wa kuiga. Sasa usilazimishe kuheshimika, usilazimishe watu wa kuheshimu, hata kama una cheo, hata kama ni mkubwa, hata kama ni mdogo, hata kama una cheo kidogo cha chini, lazimisha, nipigeni makofi. Mimi naongea, mnaendelea na shughuli zenu. Navyoongea mimi nataka mnipigie makofi, mshangilie, mwache na shughuli zenu. Unajua unaweza kuwa ukatengeneza umuhimu kwenye mioyo ya watu. Unaweza ukapita mahali, kuna kiongozi mmoja leo kupita mahali, watu walikuwa wameweka wako karibu na biashara zao. Uwanja alipokuwa amefikia ni karibu na center, lakini watu wanaendelea na biashara, hawana muda. Walichokifanya wakabeba wanafunzi wa shule sekondari, shule za msingi, wakawajaza pale, jazaneni pale, jazaneni. Amemaliza pale kuongea, hajamaliza, hajaondoka, hajafika mahali kushusha mabango. Hamna kitu sasa tunashangilia. Sasa ndio unaona kwamba mtu utaheshimika kwa sababu ya maisha yako, na usilazimisha watu wakupende bwana, watakupenda kwa sababu ya maisha yako. Unaweza kukuta kuna mtu hana mali nyingi, haongei mengi, lakini kwa sababu ya ule moyo wa utu, akipita wewe unakuta watu wanamsubiri, aje, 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 mtetezi wa wanyonge huyo, mkombozi huyo, jembe hilo, simba hilo, jembe la Afrika, si jembe la Tanzania. Lakini ukija kuangalia hajaonga watu, hajapigia simu kwamba nikipita hivi. Unaweza ukapigia simu kila mkoa au kila mahali, jamani, naomba nikija hapo nishangilie, jamani, nikija hapo. Unakuta watu kwa sababu ya ule umuhimu anaokuwa nao kwenye mioyo yao, basi akifika ni moja kwa moja, bila kubembeleza, bila kusema nipigeni makofi, anapigiwa makofi, bila kulazimisha watu wapinge, wafunge biashara zao, wamsikilize. Unakuta watu wamekaa wanamsikiliza, wametandika vitenge, wametandika kanga. Usilazimisha watu wakuheshimu. Maisha yako ndio yatakufanya uheshimike. Dada, nikwambie hivi, Mungu anaweza kukusaidia, Mungu anaweza kubadilisha, lakini pia kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Mimi nimeweza, wewe utashindwaje? Nimewezaje mimi, wewe utashindwaje? Kijana, popote pale ulipo, nikwambie hivi kwamba Mungu anaweza kusaidia kubadilisha maisha yako. Usikubali, usikubali jamani, usikubali. Mimi kila siku naongea, naweza nikatumia lugha gani? Muda mwingine naongea ni kama natumia lugha ngumu, nataka nitumie lugha gani ambayo naweza nikaeleweka? Yani nitumie lugha gani nikwambie kwamba wewe unaweza, wewe kama wewe unaweza. Jamani, nakosa lugha ya kutumia, lakini kwa ufupi niseme kwamba Mungu alinisaidia mimi, naweza kunisaidia na wewe pia, na naweza kukusaidia na wewe pia. Ni kweli kama nikachanganya changanya hiki na kile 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 na kile, lakini lengo ni ili msikilizaji wangu uwe na afya. Wakorintho wa pili sura ya 5 nasoma mstari wa 17. Ndiko nasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unajua, usilazimishe watu wakuone wewe ni mpya, lakini mimi hata kama mnioni kwenye ulimwengu huu, mimi nimeokoka. Mimi hapana bwana, kitu kipya kinajionyesha, yani kitu kipya kipya kinajitangaza. Yani tutumie tu uhalisia wa wazi, tusianze kumwomba Mungu atuonyeshe. Kitu kipya kinajitangaza na kitu kipya kinaonekana. Mimi hapa niko nazidi kupiga debe na kukuambia kwamba unaweza ukawa mpya katika Bwana. Mungu anaweza akarejeza upya wako, anaweza akarejesha thamani yako ambayo imepotea kwenye dhambi na uovu na uharibifu mwingi. Umechoka kwa sababu ya zinaa, umechoka kwa sababu ya wizi, umechoka kwa sababu ya utapeli, umechoka kwa sababu ya masumbufu mengi na tabia nyingi mbaya. Lakini Mungu alinibadilisha mimi, anaweza kubadilisha na wewe pia. Mimi hapa ni binti na kungekuwa na sababu tu za yaani kuwa kwa sababu tu yani vile ambavyo nadhani wengi mnajua mabinti sasa hivi hawaokoki kwenye makanisa mengi, mabinti hawaokoki. Lakini mimi ninayo sababu ya kujivunia kwamba huyu Mungu aliyenibadilisha namshukuru sana. Zaidi ya yote ninapiga kelele katika maeneo yote kwamba jamani, Mungu aliyenibadilisha mimi anaweza kukubadilisha na wewe pia, akakufanya kiumbe kipya katika yeye, ukaweza na yeye akakusaidia kwa neema yake na kwa msaada wake pia. Kama mimi nimeweza, mimi ni ushuhuda wangu uko wazi, ushuhuda wangu ni mweupe kabisa. Mimi hapa Isyesye ninapoishi Mbeya mjini, kata Isyesye, ni eneo ambalo unaweza kaulizia Sifa anaishije. Kama labda uko mbali unaweza ukapiga simu, Sifa yukoje hapo? Yaani ni kitu tu nimejua tu kwamba maisha baada ya kazi ni ibada, kazi ibada, kazi ibada. Ni kweli maisha au namna ambayo inakuwa ni kama inachanganya wengine wengine kwamba hivi mtu unawezaje, yani unawezaje kuwa unashinda tu unamaliza kazi huko kwenye ibada, kazi na ibada tu basi, hakuna kingine ambacho unakifanya, yani hakuna, yani raha yako, yani raha yako ni nini? Raha yako nje na hapo, raha yako ni nini? Raha yangu ni ibada, baada ya ibada Mungu amenisaidia baada ya ibada.
Nimetulia, nimefanya kazi zangu na nini, nimesaidia watu wawili watatu kuwafundisha hiki na hiki, unawezaje? Mungu ameniwezesha hapa, amenisaidia hivi, amenisaidia vile. Hiyo ndo raha yangu, yani hiyo ndo raha yangu na starehe yangu. Kwa sababu hiyo nikifanya, nikitimiza wajibu wangu sawa sawa katika Mungu, hata kama ni kama wajibu wenyewe unakuwa kama nitia kwenye hatari, lakini inanipa furaha, inanipa amani, kutulia moyo, kutulia mwili, hata nikilala nalala vizuri, yani silali kwa sababu tu vile ambavyo nadhani mabinti wanaweza kuwa wananielewa. Nakuta yani basi yule huyo akilala na mwanzo yule na mwanzo yule, basi unakuta mwili unachemka chemka hivi. Mimi nikilala, mimi mwili wangu umetulia. Mungu ametuliza kwa namna ambayo hata nikwambiaje sikulazimishi unielewe au ukubali kwamba Mungu amekuwa raha na starehe yangu katika yote. Ni binti ambaye Mungu amenisaidia, amenipa wokovu na amepandisha thamani yangu sana. Mimi thamani yangu inatokana na pesa, thamani yangu inatokana na wingi wa vitu, thamani yangu inatokana na nguo gani navaa. Ni kweli pia nguo muonekano, kwa sababu huwezi kama umebadilika ndani afu nje umetuvalia tu vitu vyote, ni haileti utukufu na yenyewe. Ni kweli, lakini thamani yangu haiendani kwamba nimevaa nguo ya 500,000, nguo ya laki ngapi, yani nguo 200,000, nguo 150,000. Thamani yangu haipo. Thamani yangu ipo kutenda maagizo na kutimiza wajibu wa Mungu, hata kama ni wajibu ambao ni kama unanitia uniweke kwenye hatari, lakini thamani yangu inazidi kupanda. Mimi sikuwahi, nilikuwa natamani kwamba nije kama nikuolewa nije nichumbiwe, yani na mwanaume mwenye uwezo mkubwa, yani kama ni msomi, sio mwalimu, sio askari. Mimi nilikuwa nasema siji kuolewa na watu kama hao. Lakini sasa ambapo tukuja kumuona Mungu alivyopandisha heshima yangu, pamoja na kwamba mimi sasa ni sadaka ya Bwana, mwili wangu ni sadaka ya Bwana, lakini bado nimeona katika mazingira mengi ambapo Mungu amepandisha thamani yangu kwa namna ya juu sana. Nakumbuka ni mwaka jana, mwaka juzi 2023, 2021, 2021, 2020, 2021 ndio mwezi, sikumbuki mwezi wa ngapi, mwezi wa tatu wa pili pale. Niwahi kukutana na kijana ambaye alisema, yani mimi unasema, yani mimi hata kama utakuwa, yani hautafanya kazi yoyote, yani wewe ujulikanage tu ni mke wangu, yani kama ni mkataba tunaweza tukaandikishana sijui nini, yani unajua dada, yani wewe usifanye kazi yoyote, yani wewe usifanye chochote, yani kama sio kufanya usafi, kufua nguo, kupika chakula, yani wewe hautafanya kazi yoyote, usifanye kitu chochote, kwa sababu kama ni uwezo huo, kama ni uwezo wa kuweka watu ambao wanaweza kufanya vyote hivyo, uwezo huo ninao, lakini wewe ujulikane tu kama mke wangu tu basi. Lakini ile thamani katika Bwana, ile thamani nasema simtazami mtu kwa sababu ya uwezo wake, simthamini mtu kwa sababu ya mali alizonazo, simthamini mtu. Na ndio maana mimi sifa, mimi wengi tu wananiona hivyo wanavyoniona kwamba yule dada yani ni mkali, yani asalimiage, yani muda wote na sura ikauso. Hapana, mimi siko hivyo, ni mtu fair sana, mtu fair sana. Na ndio maana kwenye mazingira mengi nadhani vijana wengine ambao wanatumaga watu au unakuta kwenye mazingira ambayo pengine mazingira ya rafiki rafiki, dada mimi Mungu akasema sijui nini. Nadhani hakuna mtu ambaye anaweza akashuhudia kama nimewahi kutukana sio pumbavu wewe shina. Yaani jibu linakuwa jepesi kwamba mtu wa Mungu nashukuru kuona mimi ningefaa, labda mimi ningefaa kuishi na wewe, lakini kama ambavyo umekuwa ukisikia maamuzi yangu yako hivyo ambavyo umekuwa ukiyasikia, nadhani nisijieleze sana, sije nikaongea vibaya, itoshe tu kusema hivyo. We dada, kwa hiyo yani kwa hiyo dada unamaanisha mbona sasa hujanisikiliza nikwambie nina nini, naishi wapi, sio nisema mtu wa Mungu. Yaani jibu jepesi sana, jibu jepesi, unajua. I say Mungu ni mzuri sana. Basi sisemi hivi kwamba nalinga kwako unayenisikiliza. Mimi hizo ni sifa ambazo ninazo. Yaani sio sifa ambazo nazigugu kule. Ni sifa ambazo ninazo. Ni kweli jina langu ni Sifa, lakini sifa za binti mwenye sifa bora, sifa za binti ambaye angeingia kwenye ndoa au anatakiwa kuolewa yukoje, basi hizo sifa zote najua ninazo. Yaani sio nionyeshe au nikulazimishe uzione usizione, lakini mimi najua kwamba sifa hizo ninazo, sifa za mke mwema. Mke mwema nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Najua kwamba sifa zote najua ninazo, lakini sikulazimishi na wewe uzione, ila mimi najua ninazo na namuamini Mungu unavyozidi kufanya ibada na kupiga hatua katika yeye, basi sifa hizo au hatua hizo atazidi kukuonyesha na anaweza kukuonyesha hata kama sio kwa wakati huu. Basi wewe unanisikiliza, wewe ni binti, wewe ni kijana, wewe ni mama, ni nani, nikwambie hivi, utaheshimika kwa sababu ya matendo yako, hautaheshimika kwa sababu ya maneno, hautaheshimika kwa sababu ya kumlazimisha mtu akuheshimu. Mtu ukuta kwenye maeneo mengi, nimewahi kupita sehemu moja, nakuta mtu ni mtu mzima, ni mtu tu mtu mzima tu sana, ambaye pengine kwenye eneo alilopo kweli ndiye anasimamia mambo aliyoko pale, ni kama ni boss. Sasa pale ni kweli nitakiwa wale walio chini yake wamheshimu, lakini kwa sababu bosi, vibinti vimemrukia rukia, vimemshikashika, Shika, ukimwangalia yule mtu ana mke ameoa, na unajua sasa kama mke wako akipita kwenye maeneo haya atakuheshimu, au taarifa hizi zikimfikia mke wako atakuheshimu, au kwenye eneo kama tu mabinti au watu walio chini yako, kama ni mwanamke, vijana walio chini yako unaowasimamia wanakuona hivyo, watakuheshimuje? Utawalazimishaje wakuheshimu? Kumbe unaweza ukajua kwamba heshima yako unaivunja wewe mwenyewe. Kama heshima yako umeivunja mwenyewe, una wajibu na una uwezo pia wa kuitengeneza heshima yako, kuijenga na kuitengeneza, mtu akakuheshimu, sio tena kwa kumlazimisha, ila kwa maisha yako kwa ujumla. Niishie hapo, naendelea kuongea na kufafanua kwa kadri nguvu ya Mungu na neema ya Mungu itakavyozidi kuwa pamoja nami. Mungu alisaidia mimi, akupe kuweza na akusaidie sana, sawa na maamuzi yako au sawa na moyo wako utakapokuwa umemgeukia yeye Mungu aliyekupa pumzi na uhai wa kuwepo mpaka sasa. Neema Kristo ikuwezeshe.